Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetupilia mbali cheti cha mgombea wa ugavana Mombasa Mike Sonko na kung'atua kinyang'anyironi. Haya yanajiri huku Sonko akielekea katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kukata rufaa kupinga uamuzi wa majaji 7 wa mahakama ya juu walioshikilia kwamba aliondolewa ofisini kihalali kulingana na sheria. Kevin Mutai na maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Kufuatia uamuzi wa majaji 7 wa mahakama ya juu zaidi, tume ya uchaguzi nchini IEBC imetupilia mbali cheti alichopewa Sonko kumuidhinisha kugombea ugavana wa Mombasa. IEBC inateta ikisema Sonko amepigwa marufuku kugombea ugavana wa Mombasa au kushikilia nyadhifa yoyote ya uongozi wa umma, huku Sonko akisisitiza kwamba atakuwa debeni.
Nitakuwa kwa debe. Sheria itaniruhusu kuwa kwa debe.
Utakuwa kwa debe. Haya, mwisho kabisa.
Hii uamuzi wa Supreme Court umefanywa kwa njia bandia.
IEBC should take that judicial notice that still there is a review in the Supreme Court, there is an appeal in the East African Court of Justice. He cannot be stopped.
Mike Sonko sasa ameelekea nchini Tanzania katika mahakama ya haki ya Afrika Mashariki kukata rufaa akipinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu zaidi Ijumaa iliyopita. Anataka uamuzi huo kubatilishwa.
His fundamental rights of political freedoms have been infringed and have been curtailed by the decision that was made by the Supreme Court of Kenya, which decision we have seen was delivered within 24 hours of ruling.
Ni ana haki yake kwenda kujaribu justice kwengine, lakini sheria itabaki bado sheria, kuwa kwamba yale ambayo amesema hapa Koome amesema si yale ya mambo ya Koome kutoka mdomoni kwake, ni mambo ambayo ametoka kwenye sheria.
Sonko is still a young man. Hata miaka 5 hiyo ingine, Sonko can still vie as a governor either of Mombasa or Nairobi or any other place na achaguliwe, lakini kwanza lazima asafishe jina yake.
Miongoni mwa mengine, Sonko ameelekea Arusha na ushahidi kuthibitisha kwamba aliwasilisha kesi yake mbele ya IEBC pamoja na mahakama akilalamikia kudhulumiwa.
Supreme Court imesema 5 judge bench. So nikaona niko safe, sitafanya application ya Martha Karua ajiondoe juu kwa bench ya majaji watano hayuko.
Naam. Hayupo.
Unaelewa?
Ehe.
Asubuhi majaji wangu hujilazimisha kwenda kotini, tunapata Martha Koome yako pale. Tukamwambia mama jiondoe kwa sababu wewe already usha form opinion, akakataa. Kwa nini Supreme Court iniambia majaji watakuwa watano, mimi ndio nipate 7, yule simtaki pia ako pale.
We have instructions, very express instructions, to file a petition to JSC for removal of the CJ and any other judge who was involved in condonation of the abuse of the process.
Mahakama ya EAC sasa imeipa mwanasheria mkuu siku 45 kujibu kesi hiyo ya Sonko au iendelee kusikizwa na kuamuliwa bila ya mchango wake. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.